Wala tu'minu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum ufshu salama bainakum. Haitaki salawatu wa salamu hiyo. La tadkhuluna aljanna hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muwe waumini. Wala tu'minu hatta tahabu, hamuwezi kuwa waumini mpaka mpendane. Kama mnazozana, kama hamna amani kati yenu, kama mnavunja utulivu mliokuwa nao, kama hamna umoja kati yenu, kama hamna upendo kati yenu, kama hamuwezi kuvumiliana kati yenu, hatta tahabu. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, je, niwaambieni kitu ambacho mkikifanya hicho mtakuwa na upendo, mtakuwa na umoja, mtakuwa na amani, mtakuwa na mshikamano. Niwaambieni, Allahu akbar, ufshu salama bainakum, hakikisheni mnahubiri amani kati yenu, hakikisheni mnahubiri mahusiano mazuri kati yenu, hakikisheni hata kwenye kutafuta haki zenu zitafuteni haki hizo kwa amani. Hata kwenye kutafuta kwamba umedhulumiwa, basi dhulma yako itafute urejeshewe, lakini kwa njia ya amani, kwa njia ya hekima, kwa njia ya busara. Kwa sababu leo hii nikimalizia, ndugu zangu tunaofuatilia vyombo vya habari na nyote mnafuatilia, mnajua yanayotokea duniani, mnajua yanayotokea na yanayowakumba Waislamu wenzetu, yanatunyima raha na amani. Yanayoendelea katika ardhi ya Palestine, yanayoendelea Gaza, yanayoendelea Lubnan, Lebanon, ni mambo yanatisha. Amani, utulivu umesambaratika. Leo wenzetu huko hawawezi kukaa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya siku hii ya amani, kwa utulivu wa kikao hiki cha Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu alete amani na utulivu kwa ndugu zetu wa Palestina. Mwenyezi Mungu alete utulivu na maelewano mazuri kati ya Waislamu na Wakristo na Mayahudi walioko katika ardhi ya Gaza. Lakini Mwenyezi Mungu alete utulivu nchi zote ambazo zimekosa amani. Na sisi katika nchi yetu hii inayojulikana ni kisiwa cha amani, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad, endelea kuidumisha amani tuliyokuwa nao, mshikamano tuliokuwa nao kati ya Waislamu na Wakristo na ambao hawana dini. Mwenyezi Mungu, mshikamano huu endelea kuubakisha. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anataka aje atugawe kama Watanzania, Mungu tunakuomba asifanikiwe mtu huyo. Yoyote anayekusudia nchi hii kwa shari, Mwenyezi Mungu shari hiyo isifike. Tanzania yetu iendelee kubakia mahala pa amani na mshikamano. Lakini vile vile anayekamata bendera hii ya amani ni rais wetu mpendwa ambaye tunampenda, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu muangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu mpe taufiki katika taufiki yako. Yoyote anayemkusudia kwa shari na ubaya, Mwenyezi Mungu asifanikiwe ya Rabbal Alamin. Lakini na wale wote wanaomsaidia, naibu wake, waziri mkuu na wengineo, Mwenyezi Mungu wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki waweze kutupeleka kwenye amani na mshikamano uliokuwa wa hali nzuri. Iendelee Tanzania yetu kubakia kisiwa cha amani, maelewano, mshikamano, umoja na watu kukaa vizuri.